Leo umeenjoy leo, umefurahi.
Sana. Kwezi ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na kiwaza ni kwa muda mrefu sana.
Okay, sawa. Twende nyumbani basi. Ina maana
Hivi tushamaliza tayari kwani? Mimi natamani bado tuendelee kidogo.
leo naona kuna mengi unakuniambia leo.
Sana.
Hebu niambie na kimoja kimoja.
Mshika kwanza basi tena. Nalionaje? Hilo ni ua. Ngoja nifafanulie kuhusu ua. Hili ni ua je? Ni zuri pindi lilivyochanua na linapendeza kama vile mahusiano, jinsi hata mimi na wewe kwa sasa hivi jinsi tulivyo.
Hapo umenipa mtihani kidogo. Lakini hili ni ua. Nzuri sana.
Likisha nyauka itakuwa ni kama ni kuni au ni takataka. Si ndio? Ikisha kuwa takataka, ukichukua kibiriti ukaichoma, inaungua na inabaki majivu.
Unamaanisha nini?
Hapana, nifafanulie tu kuhusu ua. Ni ua tu.
Naona mafumbo yako ya leo yamenizidi.
Hapana. Ni ua tu, ni ua.
Ah, basi nenda nyumbani.
Mwanangu, kama na yaani sijakuelewa vizuri, hebu.
Ndiyo mama, nilipotoka kazini jana, nimefika nyumbani sijamkuta mwenzangu. Na nimezunguka kwa marafiki zake wote, sijabahatika kumpata. Na amechukua kila kitu chake, na maanisha nguo. Ndio maana mguu wangu wa pili ukawa ni hapa nyumbani kujua kama amefika.
Au mmegombana nyinyi?
Na mama, hatujagombana. Hatujagombana, hata kama tungegombana huwa mara nyingi tunakaa chini tunazungumza anaisha. Lakini cha kushangaza hii leo sielewi. Sielewi. Eti Shem, unajua yule ni mdogo wako, tena ni damu moja.
Ndio.
Na nyinyi mnajuana sana nyendo zenu. Unaweza kuwa unafahamu alipo.
Kwa kweli sifahamu aliko Mina.
Nuru, utakuwa unajua mwenzio alipo kweli?
Mama, mimi sijui alipo Mina. Kwa nini ningewacha muhangaike namna hii? Sijui alipo kwa kweli. Nilipoonana naye juzi. Toka nilipopita kwake kumsalimia, ndio siku ile ilikuwa siku ya mwisho sijaonana naye tena Mina. Kwa hiyo sijui alipo.
Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi?
Sawa mama, acha niwaache. Shem, kwa heri.
Karibu sana Shem.
Haya, sawa sana.
Subiri nikusindikize mwanangu kidogo. Subiri nikutoe.
Brownie ananipenda sana. Brownie ni mwanaume wa ndoto zangu. Nimepanga mengi sana na Brownie. Ila tu ni harakati za utafutaji, kumbuka. Lakini nampenda sana. Sitoweza bila yeye.
Huyo Brown aliondoka na muda gani mpaka sasa hivi? Unajua alikuwa wapi mpaka karudi sasa hivi unaanza kumpapatikia urudiane naye? Amekutelekeza kwa muda gani? Kwa nini usikae ukatulia tu Mina na ndoa yako?
Nuru, mapenzi huwa hayafichiki.
Jamani Mina, unaamini maamuzi uliyofanya ni sahihi kwako kweli? Na kama ni sahihi basi Mwenyezi Mungu aweke heri kwako.
Safi. Bi mpenzi wangu.
Niambie mama.
Najua ni muda mrefu sana umeondoka.
Yeah.
Si unakumbuka kipindi kile tunakuja maji yalikuwa yanaishia humu kabisa?
Ndiyo alikuwa huku mpaka kule.
Yeah, lakini sasa hivi ni yako yani yamepungua yamepungua mpaka yamepungua tena.
Lakini sasa hivi nashangaa maji yamepungua.
Kiasi kwamba umeenda umechelewa. Kwa hiyo upendo wangu basi ulikuwa unashuka taratibu taratibu, lakini kizuri zaidi Mungu kakurudisha tena. Kwa hiyo hamna kilichoharibika.
Sawa kabisa. Sasa mimi nataka nikutoe wasiwasi.
Yeah.
Umesikia? Mimi nimerudi. Na tuachane na yale yaliyopita. Yale yalishakwisha kupita. Unaelewa? Mimi nakuhakikishia. Mimi bado niko kwenye mstari. Yaani sijapinda hata moja.
Ndio.
Umeelewa? Kwa mimi nimekuja, naamini kabisa mimi bila wewe sitatimiza malengo yangu. Na mimi naamini hicho ulichokifanya sio kwa akili zako. Mimi nakuelewa vizuri.
Ni kweli.
Kwa ndio maana sina wasiwasi na wewe na wala sijakata tamaa. Nimekuja tufungue ukurasa mpya wa mapenzi yetu.
Sina wasiwasi kwa hilo, ila tu ulivyoondoka ndoto zangu nyingi sana zilisimama. Unakumbuka pale kwenye kile chuo ambacho ulipambania kwa ajili ya mimi kwenda kupata mafunzo?
Ya, nakumbuka.
Hakikuendelea tena.
Mina najua. Na mimi nachoshukuru Mungu bado unaonyesha ushirikiano na mimi. Hicho ndo ninachoshukuru Mungu. Kwamba bado uko pamoja na mimi ingawa uko huko. Ila kuhusu mambo ya chuo, acha hicho chuo, mimi nimeshakuja nakwambia. Ni ndo nimerudi hivi Mina. Nitakupeleka shule ambazo za hela, shule nzuri, sio hizo. Sawa? Kwa mimi ninachohitaji kwako, naomba ushirikiano wako tena kama mwanzo. Umenielewa? Yaani ondoa shaka kabisa mpenzi wangu.
Yeah. Kwa hiyo pale sirudi tena kwenye kile chuo.
Huwezi kurudi tena pale.
Wanipeleka zaidi.
Yaani nakupandisha juu kule kwa wenyewe kule. Watoto wa Masaki kule si wapi, wanakosoma huko mimi ndo nakupeleka. Mimi ndo nimerudi sasa mama.
Yeah.
Umeelewa?
Nakuaminia, ndio maana nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia mpenzi wangu. Ndio maana sikati tamaa. Na wala ndio maana sina wasiwasi na wewe kabisa. Yaani nikikuangalia hivi, sina wasiwasi.
Lakini ulizidi umeondoka ni
Wewe acha tu maisha. Si unajua tena mtaani hapa nilikuwa sielewi. Kweli inibidi mimi ni force. Nimekuahidi vitu vingi afu nikiangalia jinsi unazozifanya hazitotimiza yale mambo. Ndio maana nikaona nichomoke, ingawa nimekaa, nimerudi.
Ni kweli.
Si nimerudi?
Yeah.
Nimerudi mama.
Umerudi na mimi nimekupokea, nakwambia karibu.
Nakukubali sana mama. Nakukubali mpenzi wangu.
Okay.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Pale kuna samaki pale.
Hebu rusha jiwe tuone. Rusha. Rusha kule. Rusha kule.
Kule mbali kabisa.
Rusha kule, leta nikuonyeshe. Ngoja mimi nikuonyeshe. Rusha kule. Kule kama mimi.
Oh, ni hivi.
Ehe. Rusha na pale.
Oh.
Wewe unashinda nini bwana? Rusha hivi.
Naogopa.
Wewe kama sio mtoto wa mjini bwana.
Naogopa.
Umeona?